Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida is your Tea Master ama ukipenda Udaku Master Safara Gathimiti amekuja na udaku yenye imetrend saa hii man. Guys, nawaambia kitumbua imeingia mchanga. Guys, nawaambia mambo imechemka. Sijui kama mumeona post Githaiga amepost na vitu zina trend kwenye online. We isikuwe ni hivyo vile tunasikia guys, isikuwe walai, isikuwe ni vile hiyo rumors inaenda. Rumors yenye inatokea sasa inasema ati Tash ametoa wasanii wote wa gospel wenye walikuwa marafiki wa Shiru wa GP kwa kamiti ya kuzika Betty Bayo. Alafu ati ile milioni yenye ilipeanwa na Uhuru Tash amekataa nayo. Alafu ati ma title deed, ma logbook za gari bado amekataa nazo. Guys, nakuambia it's very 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 sad. Na kama hivyo ndivyo iko, watoto wa Betty Bayo wataona moto. Mimi nawaambia guys, mambo imechemka, mambo imechemka. Sasa ukiangalia trending news ni hiyo. Hiyo ndio trending news yenye iko saa hii. Ati Tash amesaini zile vitu zote zenye zilikuwa za Betty Bayo na jina yake. We kitumbua imeingia mchanga watu wangu. Nawaambia mambo imechemka guys. Isikuwe ni hivyo. Juu kama ni hivyo, hawa watoto watateseka. Hawa watoto, na ukisikia kitu Githaiga wa Chai amepost, ukisikia kitu yenye Githaiga wa Chai amepost, jua ni ukweli. Jua ni ukweli. Ati Tash yeye ana haja tena watoto sasa. Yako na haja na mali ya Betty Bayo. Na akishika hiyo mali watoto potelea mbali. So Wakenya wameleta reaction mingi sana hapa online kuhusiana nayo kitu yenye inasemekana. Watu wamesema isikuwe ni hivyo vile kuna trend. Hizo rumors vile zinasema ati Tash amesaini vitu zote za Betty Bayo na anataka kuruka watoto. Isikuwe ni hivyo. Kwa sababu ikikuwa ni hivyo, hawa watu watateseka sana manzi. Hawa watu watateseka. Saa hizi kwa hiyo mazishi, kama nasikia ametoa wasanii ati watakuwa kwa hiyo nini mambo ya mazishi. Unaona mazishi imebakisha siku kadhaa. We mambo yatakuwa mabaya sana. We ati logbook ya gari imesainiwa Tash. Logbook za shamba ni Tash. Everything ni Tash. Na ati amesema ana haja na watu hii. Juu we hiyo story manze imetuma nikuwe na huzuni sana. Imetuma nikuwe na huzuni, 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 huzuni sana. Huzuni, huzuni. Juu imetrend everywhere. Na si blogger moja amepost hiyo kitu. Ni bloggers wengi wamepost hiyo story. Wakisema Tash ameruka sasa watoi, amesaini mali yote ya Betty Bayo na jina yake. So yakimaliza tu mazishi, yeye anaenda Europe. Watoi, woi, woi, woi. Na ni Githaiga amepost, Githaiga ameipost na akasema mpaka milioni ile yenye Uhuru alitoa ati amekataa kupeana. Na unajua sio milioni pekee, kama kuna mazishi imechangwa pesa mingi ni ya Betty Bayo. Hiyo nayo mazishi nayo Betty Bayo amechangiwa pesa mingi. Kuongea tu reality, Betty Bayo amechangishiwa pesa mob mingi sana. So isikuwe tu ndivyo vile tunasikia ati Tash ameanza kudabodile watoto wa Betty Bayo. Ikikuwa hivyo manze itakuwa worse, itakuwa worse manze. Ni heri sasa hata watoto waende basi na Kanyari babao. Juu sidhani kama hivyo ndivyo rumors iko. Kama hivyo ndivyo rumors iko. Sisi tunangojea upande ya Tash aongee. Tash by the way anafaa ku address the nation. Aseme kama ni ukweli hii story yenye ina trend usiku wa leo kama ni ya reality.
Ati amechukua logbook za gari zote, logbook za shamba, everything, na ati after mazishi anarudi Europe na hataki mambo ya watoi. Ati alisema hataki mambo ya watoi. So huyu jamaa anafaa kukam live on camera a clarify everything kuhusu hii rumors yenye ina trend. Sidhani inaweza kuwa picha poa ati hizo miaka zenye huyu jamaa ameishi na watoto na Betty Bayo, after Betty Bayo amedemise akapass, jamaa anakuja na kuwa kigeugeu. That thing is very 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 sad and emotional indeed. Hawa watoi manzi hii ama hawa watoi mama hao alikuwa tajiri. Kuongea tu kweli, Betty Bayo ni mtu alikuwa amejitafutia mali. You can imagine Betty Bayo, mambo ya muziki alikuwa analipwa na Skiza, YouTube yake imemonetize, analipwa na ma royalties za music, ngoma, Boomplay, ngoma zake zote zilikuwa zinacheza kwa Skiza, inamlipa zote ziko under mjamaa sasa. Na mjamaa amesema ati hana haja na family sasa, hana haja na hawa watoi. So jamaa akaona ati haja na kichele, akipata tu kichele ni hivyo. But si hii message tu ifikie Tash manzi, asifanye hivyo. Kama hivyo tu ndivyo amefanya, ati Tash na familia yake wametoa wasanii wale wote wenye walikuwa close to Shiru wa GP, wamewatoa kwa mpango ya bari ya Thursday. Unajua sasa kesho ndio pesa yote inafaa ipeano ya kamiti. Na sasa kumekuwa na mzozo hiyo vita ya pesa, pesa yenye imechangwa. Tash amekataa kutobaka ile mita, amekataa na ile milioni manzi. Kuna pesa ati anapeleka peleka hivi. Manzi, huyu jamaa asifanye hivyo, asifanye hiyo blunder. Asijichome. Na ndivyo amepewa respect manzi na watu. Kulingana na respect yenye Tash amepewa na watu, asichome. Juu akichoma, ai, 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 ai. Atajua kilichomng'oa kanga manyoya. Atajua Kenyans wachekagi. Si uongo, atajua Kenyans hawachekagi. Tash asifanye hivyo manzi ya watoto. Asifanye watoto hivyo. Pesa yote yenye ilikuwa ya Betty Bayo kwa akaunti zake yote iko kwake. Naye amesema tu mazishi yatikisha tu hivi, yeye tu anaenda. Very sad, very sad, very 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 sad guys. That is a very sad story yenye inatufikia kwa sasa. Tuko na huzuni, tuko na huzuni, tuko na huzuni. Ukiangalia post yenye nimekuwekea hapa, ni Githaiga ameitype. Na amesema kuna chai mingi sana itakuja. Kuna chai mingi sana yenye inakaa. Kuna chai mingi sana inakaa na ataiserve. So kama sasa tumeanza kuona red flag na mazishi haijafika. Tumeanza kuona red flag sasa na mazishi. What if sasa mazishi kizikano? Hawa watoi watakuwa ni afadhali tu uende kwa baba yao Kanyari. Ni afadhali uende tu kwa baba yao Kanyari. Juu kama hivyo ndivyo kuko. Guys, it's very terrible, it's very sad. Hawa watoi wataona shida. Hawa watoi watalia. We, hiyo story yenyewe haijanibamba. Mi haijanibamba hata kidogo. Tash, usifanyie watu hivyo. Kama hivyo ndivyo iko, eish, usifanyie watu hiyo nyama. Ati ametoa wasanii kwa kamiti ya mazishi. Na mazishi ni kesho kutwa. Pesa zenye zote alikuwa amepewa baka za Uhuru, amesema ati apeani, ameficha. We, wadaku, hii chai nayo ni moto manzi. Sasa huyu Tash penye yako, kitu yenye anafaa kufanya ni akuje live on camera, aambie watu from A to Z what is happening, is it true, is it false? Anafaa kuja ambie wasee live, anafaa kuja ambie wasee live. That is the only option yenye huyu jamaa atajitoa. Ndio isikuwe ni rumors tena za wasee. Juu rumors hapa online zimesema huyu jamaa anataka kutoka watoto wa Betty Bayo properties zote na arudi Europe. Hiyo ndio rumors yenye ina trend saa hii. Search, hebu ingia saa hii kwa Githaiga wa Chai uone. Ingia, hebu search baka TikTok ama YouTube ama nini. Utaona hiyo ndio true story ina trend. So guys, manzi, We need to pray for these children wa Betty Bayo manzi. Na ile lifestyle yenye mama walikuwa mawaeka. We, tuombea watoto. But Tash, kuja on camera uambie watu kweli kama ni rumors za uongo ama ni aje. This is Safra Gathimiti, Kenya 360 News manze. Na nilikwambia mimi ndio Tea Master wa hapa YouTube. Na nakuletea chai vile iko moto moto moto. Keep subscribing to this YouTube channel. Na mimi nawaambiaga I'm the only craziest blogger in this content. In this planet Earth, I'm the most craziest content creator. Na mimi kitu moja nasemaga ni hivi. Naambiaga God always to honor me before all my enemies. Let's see you on the next video, guys. But let's continue supporting and praying for Betty Bayo kids wakati huu mzito, na mazishi ni hapa Thursday. Mwili yake iko wapi? Iko hapa KU Lifalo. Mazishi nayo itakuwa pale Ndumberi Stadium. Hapo ndiyo misa itafanyika, na mazishi iende kwa shamba ya Betty Bayo. Gathimiti once again.